Hivi leo tumekuja hapa na wafadhili wetu ambao wanaitwa Eni Kenya, ambao pia ni wawekezaji ambapo wanafanya kazi katika eneo la kwa Kathoka, ambapo wanafanya industry ambayo inatengeneza mafuta yanayo tunaita biofuel. Walitusaidia wakati tuliwauliza, walitusaidia mwaka uliopita, tukaanza tukatafuta kitu kinaitwa nutrients ya watoto na mama ambao wamejifungua. Katika statistics ambazo tumezifanya na katika mambo ambayo yanaendelea, unakuta watoto wanazaliwa wakiwa na weight kidogo, ama wako na magonjwa, ama wako na kitu tunakiita na kimombo malnutrition, na wakaanza kutupatia supplements ambazo ni miongo ya zile ambazo umeziona pale ambazo tumezindua leo. Tulianza nao, na katika formula hiyo ambayo inapatia watoto na wale mama ambao wamejifungua, tumeweza kuona kwamba baada ya mwezi mmoja wale watoto ambao wanasemekana wako na kitu kinaitwa acute malnutrition or mild malnutrition, baada ya mwezi mmoja wanaweza kupata nguvu na wanapata kilo ambazo zinatakikana. Jambo la pili ambao tuliwauliza, tuko na department ambayo kazi yake ni kutoa damu na kupatiana damu katika mahospitali yetu, na waliweza kutuletea equipment ambazo ni za kisasa, ambazo ziko na uwezo wa kupata damu, kuweka damu na kuweza hata kufanya kitu kinaitwa kutoa kitu kama plasma na platelets, yani zinaweza kutoa vitu components za damu. Na kaunti zingine kama Murang'a walikuwa hapa kujifunza ni nini tunafanya hapa, kwa sababu jambo hili halionekani katika eneo nyingi katika kaunti zetu. Kwa hivyo equipment ambazo ziko hapa ni za kisasa, zinatusaidia kwa sababu tuko na damu ambayo inatosha katika eneo hili, na tunaweza kupatia hata nchi nzima wakitaka kwa hali ya dharura damu ya kutumia mtu akiwa mgonjwa, ama watu wakipata accident, ama wale ambao wamejifungua. Equipment hizo ziko hapa na tulikuja leo tuzizindue, na hizo ambazo tumezizindua leo pamoja na zile ambazo ziko katika kitu tunakiita Neonatal Intensive Care Unit. In Neonatal Intensive Care Unit kuna watoto ambao wakizaliwa labda hawajafikisha miezi ile ambayo inatakikana, wamezaliwa mapema ama wamezaliwa wakiwa wachanga. Tuko na watoto ambao wako na takriban ya gramu 700 hapa, na zizo mashine ambazo tuko nazo ambazo tumepatiwa na wafadhili zinaweza kuweza kuwasaidia kupumua, kuweza kuwasaidia na kitu tunakiita jaundice ambacho ni kuwapatia taa, na tumeweza kuokoa watoto wengi. Na equipment ambazo ziko hapa pia ni za kisasa, za fedha nyingi, na zionekani mahali pengine isipokuwa Makueni. Walichukua wafanyikazi wetu hapa ambao ni nurses ambao wako hapo katika Neonatal Intensive Care Unit 11 na consultant, wamepatiwa training ya kisasa. Kwa hivyo sasa tuna uhakika kwamba mtoto akizaliwa hata akiwa na shida ambayo ni shida ya aina yoyote, sisi kama kaunti ya Makueni tuko na uwezo ya kuhakikisha mtoto huo, mama yake na mtoto wanaondoka Makueni, mama anaondoka na mtoto wake. Na ni jambo muhimu kwa sababu watoto wanaumia na mambo mengi. Kuna vitu tunaziita asphyxia, kuna zingine ambazo ni za mtoto amezaliwa na mapafu yake bado hajapata njia ya kuweza kupumua. Na sisi tunataka tuhakikishie kwamba wanawake ambao wanakuja hapa kujifungua na familia zao wawe na uhakika kwamba watoto wao tunaweza kuwatunza, na tutaweza kufungua hii ili hata kama ni Kenya nzima watu wanaweza kupata huduma hii ya dharura ambayo itaokoa na kusaidia watoto. Tunataka tuhakikishe kwamba mama yeyote ambaye anakuja katika hospitali na zahanati zetu apotezi huo mtoto. Asante.
Okay, thank you so much. I'm Daniela Mora from ENI. I'm very happy to be here with the government of Makueni because our support in terms of equipment for transfusion for the child is very important to us to support the county. It's a very big step, first step that we have here today, but for sure is the first step with a growing journey together to increase this kind of support, this kind of activity to help all the county of the Makueni and all the Kenya. Thank you so much.
Okay.